Wewe baba wewe. Wewe mbaba wewe. Ikitokea rafiki yangu kapatwa na shida yoyote, utajua mimi ni nani. Wewe si unajifanya muuaji? Si unajua kumwaga damu za watu? Rafiki yangu akitokea na tatizo lolote, utajua upande wangu wa pili.
Kuba babako. Haya njoo sasa. Njoo wewe, unajifanya msela muuni. Yaani ulienda geto kwangu ukasaula kila kitu. Alafu bado unakuja unadai wakati umechukua vitu vyangu. Njoo.
Nisikilize babu, mimi leo nimekuja kiwema, kistaarabu. Tuyamalize mwanangu, au sio? Tuishi kiwema tu.
Ah, tuyamalize. Mbona minuno hivyo? Alafu umeshika panga hilo. Hilo panga la nini?
Panga mimi hilo hapo. Aka, mimi nishalitupa panga. Kwa sababu leo nimekuja mwanangu tuongee kistaarabu kama washikaji.
Ah, ule anaonekana kaja kiamani. Haya njoo.
Faima,
Abe,
ukisikia nimekufa, basi muhusika mkuu wa kifo changu ujue ni Brian.
we Hamida wewe. Unajua hilo swala unaloliongea ni zito. Na ni kwa nini Brian?
Nahisi roho ya umauti inaninyemelea.
Roho ya umauti?
Unamjua yule mkaka Brian ambaye alikuwa na date na Riziki?
Ya anamfahamu.
Basi kuna siku nilitoka kazini kwangu, nikasema ngoja nipite kwa Riziki. Nilipopita kwa Riziki, tukakaa pale tukapiga stori moja mbili tatu, akatokea. Alipotokea pale akamchukua Riziki. Riziki akaniaga, akaniambia shoga yangu naenda mara moja sichelewi. Mimi nikawa nimemsubiri pale. Nimemsubiri kwa muda mrefu nikaona hajatokea. Nikasema ngoja nikamwangalie huko huko alikoenda. Nikaenda paka pale kwa Brian. Nilipofika pale nilichokiona sikuamini macho yangu. Yaani inamaanisha Riziki hiyo siku aliuawa.
Sababu ukawa unajichekesha chekesha muda wote nakuona unakenua kenua meno, na ninavyokujua wewe toka nikujue hujawahi kucheka. Yaani muda wote ni minuno tu. Ni minuno tu. Kama nyapala. Nyapala acheki na mtu. Ndo wewe sasa. Haya, nimekuja hapa nataka nikusikilize. Umeniitia nini na una shida gani na mimi?
Baridi mwanangu. Nisikilize sasa mimi nikupangilie. Sisi watoto wa kiume, one time moja kukimbia na kimbia na jau. Sasa nisikilize mwanangu. Mimi hapa yenyewe nimekuja hapa mwanangu na kipengele. Mimi na kipengele.
Labda nikwambie kitu kimoja. Ulinyanyasa sana wewe. Nakumbuka ukawa unanifukuza mtaa mzima huu, wanajua kwamba wewe unanidai. Mpaka ukaja ukaenda kusaula kila kitu changu geto. Alafu leo tena unakuja unaanza, oh, unajua sisi wanaume. Nishajua shida yako, nataka unikope. Sasa nikwambie leo sina hela ya kukopesha mtu kama wewe. Sikopeshi hela na sina hata hela ya kukupa wewe. Kama ndo shida yako ndio hiyo, mimi naondoka.
Nisikilize babu, tatizo lako wewe waga unabwata sana. Tatizo lako wewe leta ntalila nyingi. Nisikilize saa. Hoja nisikiliza mimi na kipengele gani unaanza kubwata?
Alete hoja.
Nisikilize saa. Mimi kama unavyojua, pale mtaani mimi nilikuwa naishi na mchumba, au sio? Mimi nilikuwa naishi na mama mtu. Mimi mwanangu, haya maisha ya mtaani sio kwamba ile napenda. Mimi mwanangu nilikuwa naishi mtaani kwetu. Yaani kwa dingi, si unajua?
Sasa nikuelewe ipi hapa? Maana nilikuwa na mchumba mara kwa dingi, nikuelewe lipi?
Ni
Nyoka kwenye point, mimi na safari zangu na wai. Vipi bwana wewe?
baridi. Mimi nilikuwa naishi na dingi, au sio? Dakika za mwisho mimi maisha ya mtaani nikaona jao, nikaamua nikate kamba. Kwa kama vile Mungu si Asumani, nikakutana na yule mchumba akanistendia. Mimi nikawa naishi mtaani kwake.
Oya, nisikilize kwa makini. Achana na maneno ya kiuni. Mara dingi, mara kamba, mara kanstendia. Yaani sikuelewi, kwenye moja unaweka mbili, kwenye sifuri unaweka 10. What is this which which? Naondoka.
Hapa kuelewana ishakuwa jao.
Ongea kiutulivu, usiongee kiuni. Mimi sio muuni bwana.
Unanichukuliaje? Ah, ongea point yako nielewe, mimi nina haraka.
Baridi mwanangu, nisikilize. Kwa kama vile mimi mchumba akanistendia mtaani kwake. Nilimkuta na kila kitu ndani, yani si unajua? Ila kodi la kadha mwisho tukakubaliana mimi nikaa nastendia kama mtoto wa kiume. Ila time moja mimi natoka kwenye mitikasi yangu katika mihangaiko, narudi nyumbani afu namkuta ile mchumba na megwa pale mtaani kwetu. Alafu time moja dharau kwenye kitanda tunacholala mimi na yeye anamegwa. Sasa ikiwa kama mimi muone gangster, unajua? Dharau.
Hapo hapo nishaelewa hapo. Ulikuwa unalelewa na lishangazi eh?
Na aliyemuua Brian. Na hatukuishia hapo. Nikatoka moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Nikawaelezea ilivyokuwa. Tukatoka na maskari mpaka nyumbani kwake Brian. Na bahati nzuri tulimkuta. Tulivyomkuta, lakini walivyopeleleza uchunguzi wao wakamkuta Brian hana hatia yoyote. Kondo tukaishia hapo. Na kuanzia siku hiyo mpaka sasa hivi tunavyoongea, Brian namuona ni mtu wa kuninyemelea nyemelea.
Lakini yule Brian kaka watu, mbona anaonekana ni mtu tu mpole na mstaarabu pia.
We! Mpole? Yaani yule ni muuaji mkubwa.
Hili jambo linaonekana lipo serious.
We muone vile vile.
Okay. Lakini sawa. Kama unaona Brian anakusumbua na kukufuatilia, unaonaje ukaiacha hii kazi na ukahama ili eneo?
Ulikuwa unalelewa.
Nisikilize babu, nimekwambia pale kwake, lakini kodi nilikuwa nastendia mimi. Si unaelewa? Kila kitu kumlisha mimi nilikuwa nastendia. Sema kaniletea dharau kutokana na kile chumba cha kwake.
Cha kwake.
Kama vile gangster, mimi nikaona dharau.
Salau hiyo eh.
Nikaona bora nijichenge, ni move on, niachane naye yule mchumba. Ndio maana nimekuita hapa mwanangu, wewe mwanangu, wewe mtoto wa kiume. Tunaelewana au vipi? Mimi mwanangu nataka nistendie pale mtaani kwako, tupo yote.
Ah, ukome. Yaani tena ukome kabisa. Hilo neno lako lifute kabisa mdomoni mwako. Eti nistendie. Hiyo naijua hiyo. Eti nistendie. Unajua maana ya kustendia? Yaani mimi ndo niwe kama yule mchumba wako, si ndio? Oya ukome tena hiyo nitakushitaki mzee. Oya, usinichukulie mimi wa hivi. Usinifananishe na wanawake. Mimi nikustendie vipi wewe?
Baba nisikilize, mimi sijakuchukulia kama yule mchumba.
Ila
Nimekuchukulia wewe kama mwanangu. Yaani wewe nistendie pale mtaani kwako, tupo wote. Ikitokea mazingira kodi tunaweza tukastendia wote. Mimi nikatoa nusu, ukatoa nusu, tukaishi. Yaani pale tunaishi kama watoto wa kiume. Yaani wewe unanisaidia.
hapo kidogo kama unaanza kunishawishi tukiwa tunachanga kodi hapo. Hapo kama kuna kitu hapo.
Asa unafikiri nini?
Manake hapa ngoja nikwambie ukweli uhalisia. Mama mwenye nyumba wangu mkali vibaya mno. Juzi yenyewe katoka kunidai hapa. Kwa hiyo hapa usione hapa kodi yangu imeisha juzi, mwezi wa kwanza tarehe 1 iliyopita. Kwa mpaka leo hii nadaiwa hapa naishi bure. Kwa hiyo kama ni hivyo, anza mazingira hapo, toa hata kodi ya miezi mitano minne. Hapo inakuwa unyama eh.
Sasa kodi ya miezi mitano minne vipi sasa? Wewe unaelewa mimi mwenyewe beach boy, si unajua? Mtaani kwenyewe kupata hela lazima tukabe roho, si unajua? Tunauza roho mwanangu. Nisikilize. Wewe pale unalipaga miezi mingapi?
Mitatu minne
Sasa kama mitatu nisikilize, unalipa shilingi ngapi pale?
pale 30,000.
30,000. Sasa kama 30,000 nisikilize. Kwa wewe mwanangu, mimi nakukinda 60, au sio? Wewe malizia hiyo 30 tumpe mitatu.
Miezi miwili. Sio mbaya, hata ipokea. Sawa.
Hapo shikoba, au sio?
Hapo shikopa.
Bila kupinga.
Ila sasa kuna sheria, ngoja tupeane sheria kabla ya kunani. Wewe unalala chini, mimi nalala kwenye kitanda.
Sasa mimi nitoe miezi miwili afu nilale chini. Hizo dharau.
Mipaka iko hapo hapo. Kama umekubali baridi, lakini kama umeshindwa hapo tembea. Sina msaada na wewe.
Hizo dharau mwanangu. Nisikilize. Sisi watoto wa kiume, sasa unanifanya mipaka kama hiyo.
Alafu ukilala unafua nguo zote. Sawa?
Wanisikilize baba, hapo wenyewe naona unaanza kunivuruga ujue. Unanipanda kichwani. Kwa sababu nimekuja unaona mimi na shida unachukulia baridi baridi. Umenisahau.
Usinitishe wewe. Kuna serikali huku kwenye dunia. Usije ukafikiri uhuni ndo kila kitu. Kuna serikali huku. Oya, kuna jela.
Oa. Nisikilize. Mambo yasiwe mengi, au sio? Sichikopa.
Baridi tuondoke.
Da.
Sema baridi mwanangu, sema hapo wenyewe mwanangu umeletea vipengele hapo dakika za mwisho mimi nataka nitoe eti miezi miwili, afu nilale chini. Sasa maisha gani haya?
Baridi. Wewe hiyo 60 sipo keshi.
Mimi 60 ipo, mimi 60 ipo.
Sipo keshi. Baridi tuondoke. Twende bichi boy, twende.
Safi au sio? Baridi sayo ndo mambo.
Twende.
Sasa nafikiri.
Sawa, swala lako la kuhama ni zuri, si baya. Ila mimi nikihama na nishazoea hii sehemu na wateja wangu wote wako hapa, watu wote washanizoea hapa. Kwani unafikiri huko ninakoenda mimi maisha yangu nitaendeshaje? Na hii kazi ndo inanilisha, ndo inanivisha kila kitu. Fine. Mimi ni binadamu. Nimezaliwa siku moja na nitakufa siku moja. Na kufa ni lazima, kuzaliwa ni bahati. Hivyo basi siwezi kuikimbia hatima yangu.
Pale unapokata tamaa na dunia imekuhada, watu wa karibu wamekukataa, mawazo msongo haulewi kila unapokunywa.
Kidada, hivi ni kwa nini unapenda kuzitesa hisia zangu? Eh? Tafadhali. Mimi nakupenda unajua.
Hivi ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Kaini. Ukipenda unaweza kaniita Kaini Mitelezo.
Sawa Kaini, nimekuelewa. Najua unanipenda. Lakini mimi sivutiwi na wewe. Wala sina ule mshipa wa hisia na wewe.
Mapenzi siku zote ni kama ugonjwa. So naweza nikaanza kuumwa mimi, lakini mwisho wa siku nikakuambukiza naye tukaumwa wote. Tafadhali nakuomba. Naomba unikubalie.
Baba Kaini, tafadhali naomba tuende tukazungumze nyumbani. Tafadhali nakuomba, haya mambo yanazungumzika, twende tukaongee nyumbani. Hivi alafu yani wewe hapo ulipo gentleman, muhuni, msela, kitaa kizima hapa watu wanakuaminia, watu wanakuogopa, na rasi zako hizo baba yangu. Kweli ukasimama hapa na vinuka mkojo kama hao? Kweli tena na machozi kabisa unamlilia kibinti kama kile kinuka mkojo tu kile. Tafadhali baba yangu, twende nyumbani tukazungumze tuyamalize haya. Nakuomba twende nyumbani tukaongee.
Vipi huyo? Oya.
Kaini.
Kidada. Kidada.
Kaini ni
We. Kidada.
wewe Kaini vipi bwana wewe?
We, niache huyu.
Bwana wewe mimi sijakuachika.
Wewe.
Unaniacha unaniacha vipi?
Oje kwa chika vipi?
Unaniacha hiyo vipi? Wewe unafuata wewe Kaini.
Wewe.
Sikilize bwana wewe.
We.
Sasa hizi Madam Mikopo. Sema Madam Mikopo umeimprove. Na hiyo makeup wamekumekua.
Unajua usijichekeshe. Muda wako wa malipo ushaisha. Tungekuwa tumeandikishana riba sasa hivi ungekuwa unaanza kulipa riba.
Ila yenu nitawaletea. Sema sasa hizi biashara ngumu. Yaani biashara ngumu, wateja kuliko waje kununua chakula, yani wateja wanakuja kukopa.
Dada, hizo ni shida zako. Mambo mengi hatutaki, tunachotaka ni hela yetu.
Yaani hivi ninavyokuambia madam, nilikuwa nimetoka huko kuchukua hivi vyombo. Mteja mwenyewe niliompelekea chakula, basi amenipa hela. Kaniambia atanipitishia jioni. Na hiyo jioni hapa namsubiri ila hapitishi. Najua tu yani ni ananichanganya. Hanipi chochote. Ila madam, sikiliza nikwambie madam, usiwe hivyo. Yaani mimi hela yenu nilikuwa nimepanga leo leo napita nawaletea. Yaani leo leo nawaletea.
Sikiliza, usituchanganye. Nitakutwanga makofi sasa hivi. Hem, leta hiyo simu.
Simu?
Leta hiyo simu. Leta hiyo simu.
Simu yenyewe hiyo ndo nilobaki nayo jamani. Hebu niachieni simu, ndo naitumia kuwapigia wateja. Sasa mkiichukua mimi kazi nitafanyaje?
Sikia, ukipata hiyo hela utakuja uichukue simu.
Jamani baba Mikopo. Baba alivyokuwa na sura ngumu lina roho mbaya. Mimi mwenyewe kelele changu kimeniponza. Sasa kuliko niweke kwenye mfuko naenda na simu mikononi. Ah.
Wewe baba wewe. Wewe mbaba wewe. Ikitokea rafiki yangu kapatwa na shida yoyote, utajua mimi ni nani. Wewe si unajifanya muuaji? Si unajua kumwaga damu za watu? Rafiki yangu akitokea na tatizo lolote, utajua upande wangu wa pili.
Wewe ni nani? Na huyu rafiki yako unazungumzia wewe ni yupi? Alafu najua jambo unazungumza ni kubwa sana. Hiyo ni kesi. Unazungumzia kesi ya mauaji. Kwa kunisingizia nikikushtaki kisheria unafungwa. Unafungwa kisheria kabisa na unafungwa wewe. Sasa please naomba uniambie wewe ni nani? Unataka nini kwenye maisha yangu?
Mimi ni Fai. Fai Gangster. Fai Silencer Gangster. Wewe. Utanitambua vizuri.